Meli ya hospitali ya jeshi la wanamaji la China, yaani Peace Ark, ilifika bandari ya Zhoushan mkoani Zhejiang mashariki mwa China Alhamisi asubuhi baada ya kumaliza huduma za matibabu katika Mission Harmony mwaka 2024 katika nchi 13 za bara Asia na Afrika. Maelezo ya kina ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Tangu ilipoondoka mnamo Juni 16, 2024, meli hii ilielekea zaidi ya maili 30,000 baharini katika siku 215 na kuvunja rekodi za mfululizo wa misheni hii kwa kipindi cha huduma na idadi ya nchi na maeneo iliyotembelea. Meli hii ilitembelea nchi za Ushelisheli, Tanzania, Madagaskar, Msumbiji, Afrika Kusini, Jibuti na Sri Lanka. Katika misheni hiyo, wahudumu wa meli walitibu kesi 82,980 za magonjwa ya kawaida na yaliyoenea na kufanya upasuaji 1392. Wahudumu pia walishiriki katika semina za kitaalamu pamoja na kubadilishana tamaduni na michezo na nchi zinazohudumia. Wahudumu wengi walisema kuwa pia wanathamini fursa hii ya kujifunza kutoka kwa na kuhusu tamaduni tofauti. Peace Ark pia ilishiriki katika shughuli za burudani ili kuimarisha uelewa wa pamoja. Wakati wanajeshi wanapofanya uchunguzi na matibabu bure kwa maeneo waliyotembelea, meli ya jeshi la majini pia imekuwa ikitoa bidhaa za usalama wa umma kwa jamii ya kimataifa. Inayojulikana kama Heping Fangzhou kwa Kichina, Peace Ark ni hospitali ya kwanza ya baharini ya kimataifa iliyojengwa na kubuniwa na China. Tangu kuanzisha Mission Harmony mnamo Agosti mwaka 2010, imetembelea nchi na maeneo 49 mengine na kutoa huduma za matibabu kwa zaidi ya watu 370,000.